Hakuna chochote tunachozungumza zaidi, tunazungumzia kuondoka kwa sasa hivi tunasema aliyekuwa kocha wenu mkuu Pedro Gonçalves. Jana taarifa kwa umma, kibarua chake na Young Africans kimefika mwisho. Nataka maoni yako wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, ulipokeaje kwanza hiyo taarifa? Ndio nataka tuanzie hapo story Dossa, karibu.
Mikono miwili.
Mikono miwili.
Yes. Si nimepokeaje? Mikono miwili.
Kivipi?
Mikono miwili kwa ishara ya kutukuza hilo jambo. Kwa ishara ya kufurahia hilo jambo. Kajenjere jini mashahidi. Nishawahi kusema kocha huyu hastahili kuwa kwenye timu yetu. Niliwahi kusema kocha huyu ni mdogo kuliko timu. Niliwahi kusema wachezaji ndio wanaompa matokeo kocha, sio kocha anaipa matokeo timu. Kwa mimi jana taarifa ile ilivyotoka haikuwa surprise kwangu. Nilijua, ila nilikuwa nasubiri muda na siku na saa. Hatimaye jana kocha kang'oka. Na angalia wananchi walivyokuwa na shukrani. Jana baada ya kocha kuondoka, watu wote wamefurahia mwalimu kuondoka. Hii tafsiri yake ni nini Kaje? Tafsiri yake kwamba wale wengine walikuwa kama samaki. Sifa samaki unajua?
Samaki sana kaa kwenye maji.
Samaki ana mengi ya kusema.
Lakini mdomoni amejawa na maji.
Mdomoni kuna maji. Hiyo ndio ilikuwa sifa ya kina Official Mume, hiyo ndio ilikuwa sifa ya kina Kizinga.
Mashabiki wa Yanga.
Yes. Jana wamepaza sauti sana kwamba kocha huyu hafai. Lakini mimi nilikuwa ni mwaka wa mbele kwenye yule kocha. Nilikuwa najua muda mrefu kwamba huyu kocha hastahili kufundisha hii timu. Kama unavyojua mashabiki wetu, unapokwenda kuwagusa kwenye mioyo yao, majibu yao ni matusi. Nilitukanwa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na ninawashukuru sana viongozi wa Yanga. Wamenifanya kuwa na amani. Wamenifanya kuwa na mudi. Wamenifanya sasa ni mimi nipende kwenda uwanjani kwenda kuiangalia timu yangu, kuisupport timu yangu. Kocha yule ukimwangalia vizuri Kaje, hakuwa na status ya kuifundisha Yanga.
Kwa nini?
Kuna CV alafu kuna profile. Yaani mambo mawili tofauti. CV na nini? Na profile. Inawezekana yule akawa na CV za kufundisha mpira wa miguu na timu za mpira wa miguu, lakini hana profile ya kuifundisha Yanga. Profile ni ile ambaye umeitengeneza wewe mwenyewe kupitia vilabu. Umeitengeneza kupitia matokeo. Umetengeneza kupitia kutengeneza wachezaji wako, kuamini wachezaji wako. Sasa wewe niambie, mwalimu amefanya nini ndani ya Yanga?
Na mimi ndio nilikuwa nataka nikuulize hilo swali. Kocha Pedro ameondoka, ametengeneza wachezaji gani ama ametuachia nini ndani ya Yanga hii?
Ameua baadhi ya wachezaji wetu. Kaje, nyinyi ni mashuhuda. Abubakar Salum Sure Boy mnamjua?
Fundi wa mpira Babukari.
Faridi Musa mnamjua? Si ndio? Dennis Nkane mnamjua?
Wamecheza finali wale ya
Tumecheza ile finali yote CAF Confederation hiyo Algeria. Hao wote walikuwepo. Na ndio kwa wachezaji wetu wa kutumainiwa. Sawa, maisha yanakwenda yanarudi. Lakini hivi kweli mwalimu alitudanganya vipi kumwamini Buba kuliko Faridi Musa?
Kumwamini Buba
kuliko Faridi Musa.
No.
Mwalimu alikuwa na kibali gani cha kumwamini Kouma kuliko Sure Boy?
Rasini Koma.
Alafu Abubakar Salum Sure Boy mkali wa hizi kazi anakaa kwenye ndala ndefu. Tena wakati mwingine hata kumpa heshima kumweka sabu pia anakosa. Mimi siwezi kuwa shabiki wa namna hiyo. Siwezi kuwa mtu wa namna hiyo. Mimi nikiona hapa hapafai nitasema hapa hapafai. Hapa pana tija kusemewa, hapa panafaa nitasema. Lakini Kajenjere kocha yule ilikuwa ni Mungu tu alitaka kufika Yanga, lakini sio uwezo wake.
Mwanzoni Baada ya dirisha kubwa la usajili, wachezaji ambao walisajiliwa Yanga kwa sasa wamebaki wa kuhesabu ambao waliclick ama waliingia kwenye mfumo moja kwa moja, karibu wachezaji 10 na shida kwanza ilikuwa ni nini? Kwani kwa sababu ndo mwisho wa msimu unakwenda, maana tunaangalia kile ulichokifanya kwenye dirisha kubwa na msimu sasa unamalizika.
Shida ni usajili,
Sasa kama shida ni usajili, Dosa, swali langu, aliyewaleta wale sio ndio aliyemleta Pedro?
na Pedro ndo kawaleta wale.
Pedro ndo kawaleta wale.
Yes.
Yeye kaondoka.
Yeye kaondoka. Na ndivyo dunia nzima ilivyo. Unaweza ukasajili wachezaji wako magarasa, mwisho wa siku utaondoka wewe, wachezaji watabaki. Ila kwenye dirisha la usajili tutaondoa wachezaji, tutaleta vyuma vipya. Kwa mimi nafahamu mlengo wa swali lako. Unataka kumjua aliyomleta Pedro ni nani, si ndio? Ukiwa uko kwenye engo ya viongozi. Yanga tuna scout. Tuna scouting ya wachezaji. Tuna scouting ya makocha. Scouting alifeli kumleta kocha. Kocha alifeli kuleta wachezaji. Sasa labda useme na viongozi walifeli kumtoa nani? Scout.
Kwenye ile kauli ya Ally Kamwe ya kwamba sasa anamuomba engineer arudi kwenye issue ya usajili wa wachezaji awe anafanya mwenyewe, ile ina ukweli au ni kweli kama ambavyo watu wengine wengi wanafahamu kwamba engineer ndo anasajili wachezaji?
Kwani Ally Kamwe unamwamini umwamini?
Sasa yule si binadamu shekhe.
Wewe unamwamini humwamini kwenye huo binadamu wake.
Inabidi tumwamini.
Sasa kama muamini, kwa nini unaniuliza tena hilo swali?
Mtazamo. Mimi nataka mtazamo wako.
Au unataka kunigombanisha?
Hapana, mimi sitaki kugombanisha na Ally Kamwe. Mimi nataka mtazamo wako.
Mimi yule ni mshikaji wangu bwana. Na yule ni msemaji wangu. Hakuna namna ambayo mimi naweza nikamkataa. Na hili niseme wazi. Alichosema kina uhalisia. Mwalimu Pedro ndo alomleta Buba. Mwalimu Pedro ndo alomleta Depu. Si ndio alichomaanisha Ally Kamwe?
Haya, ngoja nikuulize wewe. Buba mimi nitakukatalia. Lakini Depu kuna kitu kakionyesha. Kwako Depu, yes or no?
Twende mbele Kajenjere.
Ndio ndio anasema kwako Depu, yes or no?
Twende mbele Kajenjere.
Mimi nataka
Achana na maswali dhaifu kama hayo. Leta swali heavy. Tujibu.
Sawa. Tunakubaliana kwamba kikosi cha Yanga ni kweli wachezaji wameshuka ubora.
Wamechoka. Unajua kuna kushuka ubora na kuchoka.
Na kwamba baada ya uchovu kuisha wanarudi kwenye ubora wao.
Ni rahisi kusema Mwamnyeto amechoka kuliko kumwambia ameshuka kiwango. Na kuchoka ni kawaida kwa sababu mchezaji amecheza misimu minne mfululizo, lazima achoke.
Wanasema form is temporary, class is permanent.
Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanahudumiwa na hiyo form, form imeshuka.
Kabla sijamaliza hili swali kwenye mjadala huu, hizi dabi Pedro amecheza dabi tatu. Ame draw mbili, kapoteza moja. Hizi dabi zinaweza kuwa zimechangia na yeye kuondoka kwake.
Dabi za Simba na Yanga. Matokeo ya moja moja, matokeo ya bila bila, yes. 1-0, 2-2. Kwenye miaka mitano hakuna kocha alopata matokeo mabovu kwenye dabi kama Pedro. Yes.
Makocha wote walikuwa wanapata matokeo mbele ya Simba. Mpaka Mirudi alikuja akajikongoja akashinda 1-0.
Folz alishinda.
Romain Folz pia.
Gusa achia twende kwao alishinda. Kwa hiyo nitakubaliana na wewe. Dabi zimechangia kwa kiasi kikubwa Pedro kung'oka kwenye Yanga.
Kwani kwa kumalizia, Pedro alikuwa ameshafukuzwa au ndo imetokea jana kwenye mechi na KMC?
Siri ya mtunge jua kata.
Alikuwa ameshafukuzwa, sawa. Tuishie hapo.